Traoré anazidi kuiheshimisha nchi yake ya Burkina Faso. Traoré ambaye ni kijana mdogo anayekubalika na wazee, watoto mpaka watu wazima kwenye nchi ya Burkina Faso wamekuwa wakipendezwa na kuelewa, lakini zaidi kuweza kufurahia amani pamoja na yale ambayo yote yalikuwa yametoweka nchini kwao hivi sasa yamerejea tena. Sasa ndiyo maana kila mmoja amekuwa akifurahia na kupendezwa na yale ambayo Ibrahim Traoré amekuwa akiyafanya kila siku katika uongozi wake. Kabla sijaendelea kukupa haya ambayo Ibrahim Traoré amezidi kuyafanya kila siku katika taifa lake, jiunge nasi hapa, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini katika video hii. Ukiangalia upande wa chini hapo utakuta maneno yameandikwa subscribe, basi inabidi uyaguse hayo ili usipitwe na habari zote zinazokujia hivi karibuni, na kila siku huwa tunaleta mijadala pamoja na habari zote za muhimu hapa na zile ambazo zinaelimisha lakini pia kuburudisha pamoja na kufurahisha. Sasa Ibrahim Traoré moja kwa moja tunajua kwamba uongozi wake umekuwa ni uongozi ambao umejawa sifa nyingi. Japokuwa kuna watu wamemtahadharisha kwa kusema kwamba siku zote wanadamu kuna wale ambao utakuta wanakuchekea midomoni halafu mioyoni wana yao. Sasa Traoré pia atumia nafasi hii kuweza kuwa makini, kwa sababu katika sehemu yoyote hapakosi wale vibaraka na watu ambao moja kwa moja wanakuwa hawana msingi na malengo yao ni mabaya kukuharibia. Sasa hayo ni kama maoni ambayo watu pia wamekuwa wakiyatoa. Sasa Traoré ameweza kufanya mhadhara mbalimbali nchini kwake kuhakikisha kwamba anawaweka close up, yani anatengenezea ule ukaribu na viongozi pamoja na anatengeneza urafiki kati ya viongozi pamoja na raia. Pindipo tu hata patakapotokea na matatizo, basi ni rahisi kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu itakuwa rahisi raia kuweza kutoa taarifa na kushirikiana na viongozi katika kudhibiti chochote ambacho kitaweza kikatokea nchini kwao. Hivyo basi ndio maana Ibrahim Traoré amezidi kila siku kuimarisha sekta ya amani pamoja na usalama nchini kwake katika namna mbalimbali za kuweza kufanya mihadhara pamoja na kuzungumza na raia wake ili tu kuwafanya wasiwe na hofu wala mashaka na urais wake pamoja na yale ambayo ameadhimia kuyafanya katika taifa lake la Burkina Faso ili maisha yapate kusonga mbele kwa wananchi wake, lakini pia yeye mwenyewe apate kujitengenezea historical background nzuri mpaka pale ambapo ataacha uongozi huo, ahakikishe basi nchi walau imefika katika level fulani hivi za maendeleo pamoja na level zile ambazo yeye amekuwa akizifikiria na kuziona katika picha zake na taswira zake kichwani. Usisahau kujiunga nasi hapa kila siku ili usipitwe na habari kama hizi. Gusa maneno yaliyoandikwa subscribe, usisahau kulike pamoja na kutoa maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kulike pamoja na kushare video na ujumbe huu kwa watu mbalimbali.